Kwa sasa hivi Harmonize ameachia remix ya Single Again, ndani yake ameweka Ruger kutoka Nigeria, na Diamond ameachia ngoma mfululizo hapa katikati, Overdose. Bwana, vipi hapa hawa wasanii wawili wanapelekana puta kweli kweli, Harmonize, Diamond Platnumz.
Harmonize apelekwe puta, sema yeye ndo anawapeleka puta. Sema kwamba namba moja wa mwezi. Hao ndo wamefeli hao. Kwani nyimbo ya yule, nyimbo ya Fally iko wapi? Nyimbo ya Kofi ipo kwani?
Unataka kusema imebuma ile?
Wewe unasikia? Wewe unasikia? Ina viewers wangapi? Mziki wa Bongo Flava, teach mwalimu mwenye mziki wake ni Harmonize. Hao wengine wote unajua wewe. Hawataki waje na hoja hapa.
Unataka kusema kwamba baada ya Diamond kuona ile imebuma akaona atoe hii nyingine?
Sasa je? Sasa kwa nini asingeacha ile ngoma akafanya vizuri au ikaenda viral? Kwa nini kaita ngoma nyingine? Alafu ngoma nyingine alileta hiyo, wewe umeisikiza? Mimi sijasikiza mpaka sasa hivi. Maana sijui kama kuna kitu kimetoka. Sio kawaida yake. Yule akitoka kitu kama amelala usiku wa manane utaamka tu utakisikiliza. Sasa hivi hamna kitu. Mimi sijui ya ngoma na sijaisikia. Ila nikitoka hapa nitaenda kuiangalia au nitaenda kuisikiliza. Lakini ukiona ngoma mpaka mimi sijasikiliza mpaka sasa hivi ujue bado haijashika masikio ya watu. Kwa hiyo mimi kibongo bongo sasa hivi sitaki kupepesa macho. Kibongo bongo sasa hivi ni Harmonize.
Au unamfagilia kwa sababu ni msanii wako?
No. Simfagilii kwa sababu ya kwamba Harmonize, hapana. Ila kwenye peni na karatasi, kwenye uandishi, kwenye madini, kwenye kuandika, kwenye kupeleka mziki mbele. Harmonize kwa namba moja. Hatupo kwenye utajiri, tupo kwenye kuandika. Yaani kuandika dogo iko vizuri. Kwenye melody dogo iko vizuri. Kwenye vina dogo iko vizuri. Dogo akuletea story ya mapenzi unaelewa mwanzo mpaka mwisho. Wala ujiulize mara nne nne. Akimchana mtu mwanzo mpaka mwisho, vina tupu. Achani huyo. Anaimba. Katoa ngoma tatu mfululu hapa. Kimya sasa hivi. Single Again imekuja kumaliza shughuli. Tuli, ndio hizi ngoma zenu hizo hamwezi kuzisikia zinazotoka toka hizi. Sababu tayari hapa Makonde kashachafua hali ya hewa. Ila kwa kizazi kipya sasa hivi, Dam Beach, tumtegemea Harmonize tupelekee muziki kimataifa. Hao wengine washafeli. Chukua hiyo.
Single Again remix featuring Ruger humo ndani, vipi ile?
Kibongo bongo nachukueni uandishi. Msapoteni sana Harmonize. Msapoteni sana Makonde. Yeye ndiye ambaye anaenda kututoa kimasomaso kimataifa. Chukua hii, utakuja kurudi tena hapa.
Kwa nini tumsupport sana yeye wakati kuna akina Rayvanny, akina Mbosso? Vipi? Kwani unaonaje Rayvanny Mbosso sasa hivi?
Sasa kama babao kashapepea kwa Harmonize, eh? Wewe utazungumzia watoto? Harmonize anavuruga mdingi mpaka hivi vijana wamezungumza hapa. Hadi ukiangalia lifestyle ya maisha unajua kabisa huyu msanii. Umeelewa sijui?
Kwa kusema kwamba Rayvanny Mbosso wamepotea.
Hao nitajia hao wana nafasi yao. Ila ukitaka number 1 Harmonize. Hao nitajia hao hawawezi kupeleka muziki international. Kwa hiyo Mbosso apeleke muziki international.
Tumeona show Rayvanny kafanya show huko Ulaya huko, umeona wazungu walivyokuwa wanaitikia huko.
Kaalikwa. Kaalikwa.
Ambaye kaliko lakini kakiamsha.
Hana mbavu za kujaza vile.
Kakiamsha.
Mwambino mwenyewe ana mbavu za kujaza vile, aje kujaza Rayvanny. Ameenda Canada kachezea, kaenda Uganda kachezea. Mara mwisho ametokea wapi sasa hivi hapa? Rwanda hapo kachezea. Rwanda hapo kwa Paul Kagame hapo. Kwa Yolo Boss demo yake Harmonize. Kachezea makofi vile vile. Sasa hao uniambie bado tuwalilie, tuwasupport, tupelekee muziki mbele. Tayari hao washapepea. Ndio maana naambieni nguvu yenu itumieni kwa Harmonize. Tupeleke muziki mbele. Mtamwona Drake anashuka hapa, mtamwona Lil Wayne anashuka pale Konde Gang, akina Nicki Minaj, ndio tumtegemee mtu wa namna hiyo, Harmonize. Akina Burna Boy anakuja Konde Gang, akina Davido, akina Weezy wanakuja kumtembelea. Yaani muone hiyo ndani ya miaka miwili mbele mtaona wasanii wanatoka kwenye mataifa yao wanakuja TZ kwa sababu ya mjomba Kimbolo.
Ilikuwa inafananishwa sana Diamond na Harmonize na kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido.
Nani?
Zamani kipindi hicho nyuma nyuma kidogo.
Nani?
Diamond ana compare na Nigeria kina Burna Boy.
Sasa hivi kaangukia wapi?
Na bana kumbuka alikuwa kwa Ding'ano. Vipi ndugu yangu sasa hivi ukiangalia?
Umeniuliza swali. Huyo mwamba alikuwa na compare na kina Wizkid, Davido, kina Burna Boy. Majanti ya Afrika. Alishasema tuzo za kibongobongo hazitaki. Mziki wa kibongobongo hataki kolabo. Mziki wa kibongobongo hataki kitu chochote kile.
Kwa sababu tunaziona na kina Jux.
Hataki kushindanishwa na wasanii wa kibongobongo.
Kwa na kina Jux tunaona
Ndio maana nimekuambia Makonde ndio msanii wa kuja kutoa kimasomaso kupeleka mziki mbele. Maana yake huyu babu yenu kashafeli. Kwanza muongo. Pili kaudi tena hapa hapa anashindana Alikiba na Harmonize. Vijembe kila siku kwenye simu.
Harmonize analalamika, anasema anataka kushushwa na watoto wa Kigoma wanataka kumshusha.
Kigoma All Star. Wa muungana Kigoma All Star wamshushe Makonde, Makonde anashushwa kwa staili hizo. Kampandisha Mungu atamshusha Mungu, sio wao. Kwa hiyo alishashtukia mchongo kwamba kawadari akona kwamba jamaa watakunipoteza. Subiri niwapelekee ngoma mfululu. Siku moja mfululu mfululu mfululu. Kimya. Single again lugha tuli, nchi imetulia. Kile kinachotoka sasa hivi hakieleweki. Sio hakieleweki kwa sababu gani? Makonde.
Kumbe Diamond na Harmonize wanaweza wakaungana kumbe.
Kivipi? Kivipi?
Kama hivyo ambavyo inaelezwa.
Haya, ameshamwaga mboga, sio amemwaga ugali. Long time. Akitaka tuungana tupe 600 yetu. Milioni 600 akashachukua. Tunaungana vipi?
Kwa sasa hivi Diamond na Alikiba wameungana. Juzi maana kati hapa tumemwona tu
Sasa wewe kama unamuona Abdukiba ameenda kwa Mwambino au sababu unaona kabisa ameenda kidimbwi pale, wanacheza cheza pale mziki nini, wanasapotiana nini, nini kinachoendelea? Yaani wewe utahisi nini kwa mfano? Yaani mtoto wa Blow au mdogo wake Blow yupo anajichanganya nyumbani kwa Mwambino huku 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 nini nini, alipo Mwambino naye yupo au sio bana, wanacheka na fly happen nini, wewe utahisi nini? Kwa hiyo mmoja anashindwa kujichomeka huku, amemtumia huyu ili waweze kumzubaisha nani? Dogo. Dogo anajielewa, fitna za mziki anazijua. Akasema amunijue sawa. Fumo fumo fumo, akalewa akachanika kabisa. Jiji lote kachafuka. Jamani Makonde Makonde, jamani mnyang'anyeni simu, mnyang'anyeni simu, mnyang'anyeni pombe, mnyang'anyeni pombe. Alijua kuna vitu vinavyoendelea, ndio maana akaja kuchafua hali ya hewa. Single Again Ruga ndo amechafua kila kitu. Hata atakayetoa ngoma hapa katikati hapa huwezi kuzisikia. Haziwezi kubamba kwa sababu tayari Makonde amesharudi, amekwambia Bongo Flava ilikuwa imenihitaji kidogo. Maana sasa hivi sana utafuta mtuko kimataifa. Kwa hiyo Bongo Flava akamwambia njoo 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 njoo, kuna watu wanajifana viburi huku. Kaja kasuuza suuza kasafisha safisha huku. Ameacha Bongo Flava kwa salama sasa hivi. Iko mikononi salama. Tumerudi kimataifa. Bobo Shimuda nalofuata.
Khaligraph Jones kaliamsha.
Ala.
Anakuambia Tanzania hakuna anayezidi mimi kwa kuchana Afrika Mashariki yote. Khaligraph huyo bwana.
Yuko sahihi. Yuko sahihi.
Kweli kweli Tanzania mna rapa kumzidi Khaligraph Jones.
Hamna rapa bana. Hiki kizazi kipi hiki? Hamna. Labda wale mablaza ambao wamewasha vijiti hawa madogo. Lakini hawa madogo hawa Lunya kila si ndo marapa wenyewe hao? Hawa watu wache kidogo bana. Wewe umeenda kumhoji Lunya lini? Umeenda kumsupport kila lini? Au umeenda Mwanza lini wewe? Wako Mwanza wale Masato wako na mipango. Content zikitoka ndo napigana bato kwenye mitandao. Hawana mipango. Hatuwezi kushindana kali. Mamba kwanza lifestyle yake, maisha yake, jinsi anavyoimba, tuzo alizozipata, makolabo aliyokuwa nayo, ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sawa na kanga au sawa na umchukue na kifaranga cha kuku uwaweke sehemu moja, ni kitu ambacho hakieleweki. Sawa? Kwa hiyo mwacha jamaa afanye maisha. Wamwache jamaa wapeleke mziki international wa rap Afrika Mashariki. Tunaweza tukajivunia, lakini kwetu rap hamna.
Watu wanakuambia kwamba wabongo, wasanii wa rap wabongo wameamka sababu jamaa kama anatutukana, wanadharau huyo.
Hawatukani, kawaamsha na wameamka kweli. Walikuwa usingizini wameamka. Waingie studio watoe ngoma kali. Sawa, watuoneshe maisha yao asilia. Sio unamiliki cloud unasema wewe rapper, a a. Unamiliki ST wewe rapper, hatutaki ST. Wewe si rapper. Rapper gani Nigeria wakusikize? Rapper gani South wakusikize? Wewe vipi? Wewe rapper asikize Nigeria, Marekani. Jay-Z mwenyewe anasikiza ngoma za mchizi. Anachat naye. Yeah, yule mchizi connection yake kubwa. Wewe vipi baba? Ndio maana nimekuambia hamna kibongo bongo. Mimi siwezi kumpinga. Mimi Ding'ano simpingi. Kama angesema kibongo bongo mzima, Dar es Salaam mzima kimziki, hapa angetukosea kwa sababu anajua kwamba kuna Bongo Flava huko kuna vyuma huko. Amejua huko marapa kweli hamna kitu. Si ndio maana kaongea hivyo? Mbona akasema Bongo Flava?
Hapo so hapo bwana kina Rosalie, kina Conboi, kina Lunya.
Rosalie rapa bana. Rosalie rapa. Wewe Rosalie si unameibuka jana? Mimi sijui alikuwa wapi.
Ndio nimeona jana Isa kwa amekuja, ay, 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 nikajua kumbe wapo. Ndio maana hamuamsha, nimekwambia. Walikuwa wamelala kidogo. Wamepiga mswaki hawa hapa. Kwa hiyo wanataka waingie studio, watoe ngoma kali, ngoma zao ziende international, pige makolabo makubwa. Unapiga kolabo hapo na Baba Levo. Unapiga kolabo na nani, na Chidi Benz, tuache kidogo.